Kitu kizuri kuhusu ajenda ya kupanda miti ni kwamba tofauti na mambo mengine, huwa watu wengi wanafanya kwa ajili ya manufaa ya watu wengi au watu wachache. Ajenda ya kupanda miti anaweza akafanya mtu mmoja akanufaisha watu walio wengi. Tunakubaliana kwenye jambo hili eh? Ukiona mti wa miembe wenye maembe 1000 2000 pale, ulipandwa na watu wangapi? Na mtu mmoja. Kwa hiyo maana nasema ni jambo linakuwa na baraka zinazoendelea. Tuendelee kuhamasishana kufanya programu mbalimbali kwa ajili ya kupamba dunia kwa kupanda miti, lakini na kuepuka athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Dodoma tuna programu nyingi kweli kweli. Kuna programu ya soma na mti kwenye maskuli huko, kila mwanafunzi awe na mti wake mmoja. Kila mwenye kuchukua dhamana ya kupamba uso wa dunia kwa kupanda miti anafanya jambo la ibada, kwa kuwa anapanda mitungi ya gesi huko katika maskani, katika makazi ya watu. Wanadamu wakipita pasina kuona mfumo wa mipira ya kufungwa, anapata ile gesi ya oksijeni kwa Bluetooth. Bluetooth oye! Kama ambavyo kwenye simu tunawasiliana tu kwa Bluetooth bila waya bila nini, pia tunapumua na kuvuta oksijeni bila nini, bila mtungi naye. Lakini ikiingia tashtiti utalazimika tu tuwekee mtungi pale na mpira uweze kupumua. Kwa hivyo kila anayepanda mti ajue anafanya jambo la ibada. Na katika hili Bwana Doto unafanya jambo la ibada, sisi tunakuombea kila la heri. Kwanza Mwenyezi Mungu abariki ili wazo lako. Ni wazo adhimu limetoka kwa kijana mdogo, katibu wa hamasa na itikadi wa kata. Kwa hiyo kuleta mabadiliko, kila mmoja ana nafasi. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaasisi zile 4R. Na moja miongoni mwao moja ni mabadiliko, reforms. Kwa hiyo kwenye reform not always tunaanzia juu, zingine zinaanzia chini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo jambo la kibunifu linafikirisha, ni jambo zuri sana, sisi tunaliunga mkono kwenye serikali, na kama ambavyo ulikuja ofisini na kuniambia nikwambia mimi nitakupatia mashirikiano, niendelee kusisitizia na kutamka hadharani kwamba nikuhakikishie mashirikiano yangu binafsi na mashirikiano ya ofisi yangu. Na wewe kuanzia nitakukabidhi miti 100 ili unapoenda kwenye